Bwana kocha mkuu wa klabu ya Dar es Young African, mabingwa wa tetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo, mu Argentina Miguel Gamondi amesema wachezaji wake wote ikiwa ni pamoja na Max Nzengeli, Aziz Ki, Jonas Mkude ni lazima waweze kuongeza mashambulizi kila mchezo badala ya kujilinda. Kocha huyo amebainisha kuwa anafurahishwa na soka la kushambulia kwenda mbele kuliko kujipanga kwenye lango lao, jambo linalowapa nguvu wapinzani kuwalazimisha wachezaji wake wafanye makosa. Gamondi akiwa anafunguka na sisi ameweza kusema kuwa ili kuweza kupata ushindi kwenye mechi ni lazima kuweza kupeleka mashambulizi kwa wapinzani kwa muda mrefu, jambo litakalowapa nafasi ya kutengeneza makosa kwa wapinzani wao. So nikinukuu kile ambacho ameweza kukisema Gamondi, amesema ikiwa tunacheza na wapinzani wetu ni muhimu kushambulia kwenye lango lao, mtindo wa kurudisha pasi nyuma mara kwa mara huu unaruhusu makosa eneo letu ambalo jambo ambalo linasababisha tuweze kufungwa. Mpira ni mchezo wa makosa. Ikiwa tutafanya kosa ukiwa kwenye eneo lako, nafasi ya kufungwa inakuwa karibu. Hivyo ili kupunguza kasi hiyo ni muhimu kushambulia kwenda mbele muda wote, kuwafuata wapinzani wetu, ameweza kusema hivyo Gamondi. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakipenda kupiga pasi kuelekea kwenye lango la kwao ni pamoja na Jonas Mkude, Max Nzengeli pamoja na Aziz Ki. Ikumbukwe kuwa klabu ya Dar es Young African msimu huu imecheza mechi mbili za ligi kuu bara na kuweza kushinda zote kwa 5G na imefunga mabao 10 na haijaruhusu wavu wake kuweza kutikiswa. Imejikusanyia alama 6 na inaongoza msimamo wa ligi ikiwa na faida ya mabao 10 mfululizo kwenye uzani wa idadi ya mabao ambayo wamekwisha kuweza kuyafunga. Unajua ni idadi nzuri sana ya mabao ikiwa ni michezo miwili tu ambayo wameweza kuicheza. So tukemia kwa beki wa Simba wa klabu ya Dar es Young African Dickson Job ambaye ni mzawa ameweza kuvunja rekodi ambaye aliandika msimu 2022-23 kwa kufunga bao katika mchezo wake wa kwanza. Job ambaye msimu wa 2022-23 alikamilisha akiwa ametupia bao moja pekee baada ya kucheza mechi 24 na kukomba dakika 2025 chini ya kocha Nasreddine Nabi raia wa Tunisia, ambapo Yanga ilitoa ubingwa wa ligi kuu bara. Kazi ambayo ameweza kuionyesha na imeweza kuanza kwa mara nyingine kwa msimu wa Yanga ikiwa chini ya kocha Miguel Gamondi raia wa Argentina, ambapo Job ameanza bala lake mapema kabisa kwa kuweza kucheka na wavu. So mchezo wa kwanza Job alifungua akaunti yake ya mabao kwa kucheka na nyavu dhidi ya KMC, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam. So Job baada ya kuweza kufungua akaunti yake ya mabao kwa dakika ya 16 huku akicheza mechi mbili za ligi na akikomba dakika 180 za mchezo yote ambayo ameweza kuitumikia timu yake ya Yanga. So bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele na uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, follow pale Instagram, then tuzidi kushare zile taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitatokea. Bwana kocha mkuu wa klabu ya Dar es Young African, mabingwa wa tetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo, mu Argentina Miguel Gamondi amesema wachezaji wake wote ikiwa ni pamoja na Max Nzengeli, Aziz Ki, Jonas Mkude ni lazima waweze kuongeza mashambulizi kila mchezo badala ya kujilinda. Kocha huyo amebainisha kuwa anafurahishwa na soka la kushambulia kwenda mbele kuliko kujipanga kwenye lango lao, jambo linalowapa nguvu wapinzani kuwalazimisha wachezaji wake wafanye makosa. Gamondi akiwa anafunguka na sisi ameweza kusema kuwa ili kuweza kupata ushindi kwenye mechi ni lazima kuweza kupeleka mashambulizi kwa wapinzani kwa muda mrefu, jambo litakalowapa nafasi ya kutengeneza makosa kwa wapinzani wao. So nikinukuu kile ambacho ameweza kukisema Gamondi, amesema ikiwa tunacheza na wapinzani wetu ni muhimu kushambulia kwenye lango lao, mtindo wa kurudisha pasi nyuma Mara kwa mara huu unaruhusu makosa eneo letu jambo ambalo linasababisha tuweze kufungwa. Mpira ni mchezo wa makosa. Ikiwa tutafanya kosa ukiwa kwenye eneo lako, nafasi ya kufungwa inakuwa karibu. Hivyo ili kupunguza kasi hiyo ni muhimu kushambulia kwenda mbele muda wote, kuwafuata wapinzani wetu, ameweza kusema hivyo Gamondi. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakipenda kupiga pasi kuelekea kwenye lango la kwao ni pamoja na Jonas Mkude, Max Nzengeli pamoja na Aziz Ki. Ikumbukwe kuwa klabu ya Dar es Salaam African msimu huu imecheza mechi mbili za ligi kuu bara na kuweza kushinda zote kwa 5G na imefunga mabao 10 na haijaruhusu wavu wake kuweza kutikiswa. Imejikusanyia alama 6 na inaongoza msimamo wa ligi ikiwa na faida ya mabao 10 mfululizo kwenye uzani wa idadi ya mabao ambayo wamekwisha kuweza kuyafunga. Unajua ni idadi nzuri sana ya mabao ikiwa ni michezo miwili tu ambayo wameweza kuicheza. So tukemia kwa beki wa Simba wa klabu ya Dar es Salaam African Dickson Job ambaye ni mzawa ameweza kuvunja rekodi ambaye aliandika msimu 2022-23 kwa kufunga bao katika mchezo wake wa kwanza. Job ambaye msimu wa 2022-23 alikamilisha akiwa ametupia bao moja pekee baada ya kucheza mechi 24 na kukomba dakika 2025 chini ya kocha Nasreddine Nabi raia wa Tunisia, ambapo Yanga ilitoa ubingwa wa ligi kuu bara. Kazi ambayo ameweza kuionyesha na imeweza kuanza kwa mara nyingine kwa msimu wa Yanga ikiwa chini ya kocha Miguel Gamondi raia wa Argentina, ambapo Job ameanza bala lake mapema kabisa kwa kuweza kucheka na wavu. So mchezo wa kwanza Job alifungua akaunti yake ya mabao kwa kucheka na nyavu dhidi ya KMC, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam. So Job baada ya kuweza kufungua akaunti yake ya mabao kwa dakika ya 16 huku akicheza mechi mbili za ligi na akikomba dakika 180 za mchezo yote ambayo ameweza kuitumikia timu yake ya Yanga. So bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele na uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_ follow pale Instagram, then tuzidi kushare zile taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitatokea.